Ya habari za jioni viongozi, wanachama na mashabiki wa Yanga Afrika. Ya, karibuni sana. Tunayo furaha kuwakaribisha kwenye makao yetu ya kulea watoto, makao ya CHAKUWAMA, na tunafurahi kuona kwamba tayari mko kwenye makao yetu, kama ambavyo mlileta ombi la kuja kutembelea kwenye makao yetu na kuwaona watoto wetu, pia kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa kesho wa timu yetu ya Yanga Afrika pamoja na wale MC Alger ya Algeria. Kwa hiyo tunafurahi kuwakaribisha, karibuni sana.
Asante sana.
Na nichukue tu nafasi hii sasa kutoa historia fupi ya makao yetu ya kulea watoto yatima, makao ya CHAKUWAMA. Ninaongea mbele yenu ni mlezi mkuu, kwa majina ninaitwa Hassan Hamis. Kituo cha CHAKUWAMA kilianzishwa mnamo mwaka wa 1998 na mwanzilishi ni mwanamama ambaye alikuwa anaitwa Saida Hassan. Historia ya mama huyu ni kwamba alilelewa pia na watoto ambao walikuwa na changamoto mbalimbali, lakini akilelewa kwenye familia na akilelewa na wazazi wawili. Kwa hiyo hata baadaye alipokuwa na kuanza kujitegemea, naye alianzisha huduma kama hii kwa kuwakusanya watoto ambao walikuwa na changamoto mbalimbali na kuwalea. Alianza akilea watoto wasiopungua watano mwaka wa 1998, lakini mpaka leo tunapoongea tunao vijana wasiopungua 400 takriban na 90 ambao wamelelewa kwenye senta hii na ambao kwa sasa wanajitegemea. Wapo ambao wameolewa, lakini pia wapo ambao wameoa. Hali kadhalika Mungu amewabariki, wapo waliopata kazi kwa maana walioajiriwa na serikali yetu, lakini pia wapo ambao wameajiriwa na sekta binafsi, na hali kadhalika wapo ambao wamejiajiri wao wenyewe. Kwa sasa tuna vijana 71 ambao wapo kwenye makao. 31 ni vijana wa kike na 40 ni vijana wa kiume wenye umri wa kuanzia miaka 2 mpaka 18. Lakini tunao watoto wa makundi 6. Kundi la mwanzo ni la watoto ambao hawana wazazi, lakini kundi la pili ni la watoto ambao wamepoteana na wazazi wao. Kundi la tatu ni la watoto waliotelekezwa. Kundi la nne ni la wale waliofanyiwa ukatili. Kundi la tano ni wale wenye ulemavu, na kundi la mwisho ni la wale waliofanyiwa biashara haramu ya usafirishaji watoto kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Kama kituo tunawapatia mahitaji mbalimbali ikiwemo mahitaji ya elimu, chakula, mavazi, huduma za afya, upendo na kadhalika. Kituo kina wafanyakazi wasiopungua 12 ambao wanafanya kazi mbalimbali. Wapo walezi, wapo walimu, wapo wapishi, wapo watu wa usafi wa mazingira, wapo madereva, lakini pia wapo walinzi na kadhalika. Kituo kina mafanikio mengi japokuwa zipo changamoto mbalimbali. Mama huyu ambaye ndio mwanzilishi wa huduma hii alifariki dunia miaka 6 iliyopita. Pamoja na kuwa kwamba amefariki dunia, lakini bado kazi aliyoianzisha inaendelea. Nimalizie kwa kuwashukuru viongozi wa Yanga pamoja na wanachama na mashabiki wa Young Africa kwa kuamua kuja hapa kututembelea na kuwatembelea watoto wetu, ikiwa ni siku moja kabla ya kuelekea mchezo kati ya Yanga na MC Alger ya Algeria. Ninawashukuru sana na ninawakaribisha sana, karibuni.